Wakili msomi Sudi Zidadi Mikidadi, kuna ishu ambayo imetokea masaa yaliyopita kule Marekani ambayo tunaweza tukasema ni siku ya jana, na hii ishu ni inamhusisha ambaye alikuwa mwanajeshi wa jeshi la maji Marine anayetambulika kwa jina la Brian C. McGinnis. Brian C. McGinnis ambapo kutoka katika jimbo la North Carolina kule amekamatwa na anakabiliwa na mashtaka matatu ambayo ni kuwashambulia maafisa wa polisi pamoja na mashtaka mengine matatu yanayohusiana na kupinga kukamatwa na kushiriki maandamano yasiyoruhusiwa. Umeona, na hii yote inatokana na yeye kupinga kitendo cha Marekani kuendelea na vita vya Iran, anasema ya kwamba ni vita vya Israel ambavyo kimsingi Marekani haitaki kupigana. Lakini si yeye peke yake, bali kuna baadhi ya watu ambao pia na wenyewe wamejitokeza wanapinga kwa ndugu zao kushiriki katika hiyo vita na kwenda kufa katika vita ambao wanaiona kwamba sio ya Marekani. Sasa kitendo ambacho kilitokea baada ya yeye kupaza sauti na kusema kwamba vita hii ni ya Israel na haiwahusu Marekani na Wamarekani hawataki kupigana hii vita, polisi wamemtoa kwa nguvu katika kamati ya maseneta pale, na baada ya kumtoa wamesababisha kuvunjika kwa mkono. Mkono wake umevunjika kabisa pale kama video ambavyo inaonyesha. Sasa maswali ambayo ninayo, huyu ni mtumishi ambaye kimsingi ni wa serikali, lakini hata watu ambao wamemvunja mkono pia ni watumishi wa serikali. Je, anaweza akafungua mashitaka kwa kitendo hiki ambacho kimetokea au imekaaje hii kisheria?
Bwana Brian kwanza alikuwa ni mwanajeshi wa Navy mstaafu. Sasa kwa clip ambayo imeonekana kwamba mkono wake alivunjika, mkono wake umevunjika. Sasa anaweza ndio akafungua kesi ya madai, lakini kushinda ama kutokushindwa inategemea na mahakama itakavyokuwa imejiridhisha, kwa sababu ukiangalia ile video vizuri na kwa makini, ni kama alikuwa ana resist arrest, ni kama vile alikuwa anapinga, alikuwa hataki, alikuwa anapinga kukamatwa na wale maafisa wa polisi. Sasa anaweza akashinda ikija ikaonekana kwamba nguvu ambazo polisi walizitumia zilikuwa ni nguvu kubwa, naweza kusema excessive force, kwamba nguvu ambazo walitumia nguvu kubwa pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi kutumia nguvu kubwa kiasi kile mpaka ikapelekea Mr. Brian akavunjika mkono, kwa sababu ukiangalia ile clip vizuri, yeye mwenyewe alipeleka mkono kwenye mlango, akatumia mlango kujizuia yeye asikamatwe. Sasa mahakama anaweza akafungua kesi, lakini mahakama itaangalia mazingira halisi ya kesi, kwamba mahakama inaweza ikaangalia ikaona kwamba kulikuwa kuna reasonable force, kwamba polisi walistahili kutumia ile force ili waweze kumkamata. Na kama ikiwa mahakama ikiangalia ikaona kwamba polisi walitumia reasonable force, walitumia nguvu kihalali zile kumkamata, basi kesi yake anaweza asifanikiwe kwenye kesi yake. Lakini sasa ikaja ikaonekana kwamba nguvu ambazo polisi walizitumia ni nguvu ambazo kubwa na hazikuwa na ulazima wote kutumia zile nguvu, basi kesi yake anaweza akashinda kesi yake. Lakini pia kwa taratibu wa Marekani kama tulivyosikia hapo, kama ulivyoelezea hapo, ni kwamba imeonekana kisha funguliwa kesi za kupinga kukamatwa kwake, kisha funguliwa kesi na uchunguzi umeanza kufanyika. Sasa kuna kesi ambazo kafunguliwa yeye kama jinai, sababu ni kosa pia la jinai kukataa kukamatwa, yaani kutumia nguvu unapokamatwa, unatumia nguvu kutaka kukamatwa ni kosa pia, sababu umeresist arrest, umekataa kukamatwa. Lakini pia na yeye pia haiwezi kumzuia pia, hata kama kafunguliwa jinai, anaweza ile jinai inaweza ikaendelea na mahakama ikaja ikathibitisha kwamba ile jinai ikaja ikaonekana kwamba hana makosa yoyote, basi ikija ikaonekana kwamba hana makosa yoyote kwenye ile jinai, anaweza pia akaja akafungua kesi ya madai ya kuomba fidia ya mkono wake, kwa sababu tunavyojua kwamba mkono ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu.
Kwa hiyo unapomtia ulemavu, baadhi ya shughuli zake pia zitakwama kwa namna moja au nyingine, yaani ule utendaji wake wa kazi hautakuwa sawa kama alivyokuwa mzima. Sasa tumeona sasa hivi tumeona mkono wake umevunjika. Kwa namna moja au nyingine shughuli zake zitakuwa zimepungua kidogo kwa sababu ya kuvunjika kwa mkono. Kwa hiyo anaweza akafungua kesi ya madai ambayo ni civil suit, anaweza kufungua kwa mujibu wa sheria za Marekani, anaweza akafungua na akaomba kulipwa fidia kwa yale maumivu ambayo ameani. Lakini sasa hapo itategemea sasa na mahakama kujiridhisha na yale mazingira yaliyokuwepo pale wakati anavunjika mkono. Kama tulivyoelezea kwamba inaonekana kabisa alikuwa hataki akamatwe na wale maafisa wa polisi, na kukataa kukamatwa ni kosa la jinai. Sasa mahakama itaangalia uhalisia wa mazingira ya kesi, lakini kama ningekuwa mimi wakili na mshauri, ningeweza kumshauri kwamba kwa kuwa mshamshtaki kwa makosa ya jinai, tusubirie jinai, tuone jinai. Akisipokutwa na hatia kwenye jinai, basi inakuwa imekaa vizuri kuja kufungua kesi pia huku ya madai, kwa sababu kwenye jinai atakuwa amekoswa na hatia, atakuwa ameonekana hana hatia, wanaweza akaja akafungua kesi ya madai huku kuweza kudai fidia ya kuvunjika kwa mkono wake, kwa sababu hata katika upingaji huo kwa sababu anaonekana anapinga Marekani kuingia katika vita ya Irani, akisema kwamba ile vita haipo katika kulinda maslahi ya Marekani. Unajua Marekani ni nchi huru, watu wako huru kuongea pale wanapoona kwamba hichi kitu serikali yetu kinafanya pasipo kulinda. Unajua Marekani wanaangalia, wanasema wanaangalia what's best interest kwa nchi yao. Kitu ambacho ni best interest kwa nchi yao, basi Marekani wanakifanya. Kile kitu ambacho it's not best interest kwa nchi yao, basi ilionekana yeye alionekana na watu wengine wanaonekana anapinga ile vita kwamba haipo katika maslahi ya Marekani, na ndio maana akajitokeza katika kamati ya kijeshi ya Senate akipinga. So, ile kamati iko maalum kwa mujibu wa sheria, lakini akaonekana anapinga. Sasa wale maafisa wa polisi walikuwa wanamtoa katika kile chumba kilichokuwa kinafanyika na kamati ya jeshi. Lakini sasa ukiona kabisa kuna nguvu nyingi sana zilikuwa zinatumika kwenye kumbeba, kumtoa kwa nguvu. Unaona pukushani zikawepo ziko nyingi, watu wengine wanasema bana mwacheni nini. Sasa kufaulu ama kutofaulu kwa kesi yake hiyo ya madai ambayo anaweza akaifungua itategemea sasa na mahakama itakapojiridhisha kwamba kuona kwamba je, nguvu ambazo zilitumika pale na wanajeshi na wale askari zilikuwa ni nguvu za ziada ama zilikuwa ni reasonable force kutumika. Na kama ilikuwa ni reasonable force, basi kesi yake itakuwa ni ngumu sana kufanyaje, kufanikiwa. Lakini ikija kuonekana kwamba zilikuwa ni nguvu za ziada, excessive force, basi mahakama itaweza kumpa ushindi na atakuwa entitled kulipwa fidia zile ambazo zinatokana na maumivu ya kuvunjika kwa mkono, kwa sababu kesi za madai, kesi za fidia zipo kwa mujibu wa sheria. Hata mtu yeyote leo ikitokea, hata hapa kwetu nchini Tanzania, ikitokea kuna mtu fulani amekuumiza, amekuvunja, ama umegongwa na gari ukavunjika mkono, ukavunjika mguu, ukaumiza kiungo chako chochote, ama mtu yeyote alikupiga ukavunjika moja ya kiungo chako cha muhimu kama mkono, mguu, basi sheria nchini kwetu inakupa pia, inakupa uhuru, inakupa nguvu, inakuruhusu, inakupa uwezo wa kwenda mahakamani kuweza kudai kupata hasara ya yale maumivu ambayo unakuwa umeyapata. Kwa hiyo kwetu hiyo sheria ipo, hata Marekani ipo. Sasa Mr. Brian itategemea na mazingira halisi na mahakama itakuwa imejiridhisha vipi, basi atakuwa na haki ya kuanza kufungua kesi ya madai.